Wakad akhadhat lilghurubi, na jua lile linakaribia kuzama. Atakapoka ataona kama kuna jua linataka kuzama. Tuko pamoja? Fayuqalu lahu hadha ar-rajulu alladhi, basi patasemwa kuambiwa huyu maiti, hadha ar-rajulu alladhi, huyu kijana ambaye kana fikum, alikuwa kwenu, ma takulu fihi, unasema nini kuhusiana na kijana huyu? Akusudiwa Mtume aulizwa hapo, Huyu kijana ambaye alitumwa kwenu, huyu wewe unasema nini kuhusiana na huyu? Hadha ar-rajulu alladhi, huyu kijana ambaye kana fikum, alikuweko kwenu, ametumwa kwenu, ma takulu fihi, unasema nini kuhusiana na huyu? Wa madha tashhadu bihi, na kitu gani ulichokishuhudia kwake yeye, alaihi, juu yake, unashuhudia nini kwake? Fayakulu, maiti atasema, dauni, hebu kwanza niachieni, hata usalli, ili ni swali, kwa sababu jua linazama lile, sijaswali la asiri mie, niachieni kwanza mimi ni swali. Fayakulani, malaika watamwambia, innaka satusalli, usiwe na tatizo, usiwe na hofu, utasali tu, wewe utasali, lakini kwanza akhbirna, kwanza tueleze, amma nasaluka anhu, kuhusiana na hichi tulichokuuliza, tuambie kwanza. Araaita, unaonaje? Hadha arrajul, huyu kijana, alladhi, ambaye kana fikum, ambaye alitumwa kwenu, ma taqulu fihi, wewe unasema nini kuhusiana na kijana huyu? Wa ma tashhadu bihi, na washuhudia nini alaihi, juu yake huyu? Fayaqulu, maiti kwa sababu ni muumini, ameswali, amefunga, amefanya zaka, amefanya khairati nyingine, atajibu aseme, Muhammad, huyu kijana ni Muhammad, huyu bwana, mimi ashhadu, nashuhudia annahu rasulullah, kwamba ni mjumbe wa Allah, tena jaa bilhaqi, amekuja na haki, min indillah, inayotoka kwa Allah. Fayuqalu lahu, patasemwa kuambiwa maiti, ala dhalika huyita, juu ya jambo hilo ndiyo umepata uhai, umeishi katika hali ya kuishi katika hiyo haki. Ala dhalika, yani juu ya hiyo haki ambayo kaja nayo huyo, huita, ndiyo umeishi kwenye haki hiyo. Wa ala dhalika mutta, na juu ya haki hiyo ndiyo umekufa ukiwa na haki hiyo. Wa ala dhalika tubathu insha Allah, na juu ya haki hiyo aliyokuja nayo huyo Muhammadi ndiyo utafufuliwa akipenda Allah kwenye haki hiyo. Thumma yuftahu lahu babun, kisha patafunguliwa kwa ajili yake mlango ila aljanna, mlango wa peponi, itafunguliwa milango ya peponi. Fayuqalu lahu, aambiwe yeye, hadha makaaduka, hii ndiyo makazi yako haya. Wama aadda Allahu laka, na kile alichokuandalia Allah wewe, fiha, ndani ya pepo, ndiyo haya makazi yako. Anafunguliwa mlango tuwaone. Basi fayazdadu ghabta, hapo itazidi hamu kwake. Ghabta, kuenjoy, anasema furaha, sijui Kiswahili kingine tumie vipi ghabta, ile kumkuta kuona wewe kwamba una mambo yako mazuri, vile unavyoyafurahia na kuenjoy unajisikia. Kwa hiyo atazidi kujiona, kujisikia kwamba mashallah na mambo mazuri, kumbe makazi yangu ndio yale anayaona. Wasurura, na atazidi furaha. Allah tujalie. Thumma, kisha baada ya hapo, yufsahu lahu, patatanuliwa kwa ajili yake, fi qabrihi, kwenye kaburi lake, 70 dhira'an, litatanuliwa kaburi dhiraa 70. Dhirani hii badala ya kuwa ile mwanandani ilipimwa hii tu, inatanuliwa dhiraa 70. Hii yote kuonyesha ushahidi kwamba kuna maisha kamili kabisa katika maisha ya barzakhi, na kwamba kaburini kuna neema na kuna adhabu kwa wale walioondoka vibaya. Wayunawwaru lahu, na atatiliwa nuru yeye, fihi, kwenye kaburi lake. Wayuadu aljasadu, na utarejeshwa mwili, lima budia minhu, kwa kile vile ulivyoanzwa. Watuadu aljasad, utarejeshwa mwili, lima budia minhu, vile ulivyoanzwa kuumbwa utarudi vile. Watajalu nismatuhu, Itajaliwa au itatiwa roho yake fi nasimi tayyibi, kwenye kiwiliwili kilichokuwa kizuri. Ule mwili unaachwa kama ulivyo pale pale kaburini, unalala. Baada ya kushakuchukua maswali ushafunguliwa mlango wa pepo, basi mwili wake unarejeshwa limabudi aminu, vile ulivyoanza kwamba ni maiti umelala, mwili utalala tena pale pale. Sasa watujalu nismatuhu, itatiwa ile roho yake fi nasmi tayyibi, kwenye kiwiliwili kizuri sana. Wa hiya tayr, ambao ni kiwiliwili cha ndege. Ile roho itatiwa kwenye kiwiliwili, itaunganishwa kwenye kiwiliwili chengine kizuri ambacho kuna ndege maalum Allah kawaumba. Lile mwili litakuwa liko pale linaoza, Lakini roho yake sasa itatiwa kwenye mwili mzuri ambao ni mwili wa ndege. Itatiwa kwenye mwili wa ndege. Ndege hawa muallaku fi shajari aljanna, wananing'inia au wametua kwenye mti wa peponi. Kuna mti huko peponi, zile roho zote njema, basi roho zao zimetiwa kwenye miili ya ndege hao, wako kwenye huo mti, kazi yao wanatua kwenye mti, wanakwenda kunywa maji, wanarudi pale, wanafurahia kama hivyo. Tuko pamoja? Kala, akasema msimuliaji wetu ambaye ni Abu Hatim, akasema kwamba Mtume kufika hapo akasema baada ya hapo, fadhalika qaulullahi ta'ala, akasema hiyo ndiyo kauli ya Allah inaposema mtukufu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu, atawapa kauli thabiti wale walioamini Allah, bil kauli thabiti, kujibu kauli thabiti. Ndio naye kajibu vizuri sana maswali ulizwa. Fil hayati dunia, Allah anawathibitisha kujibu kauli thabiti katika maisha ya dunia, wa fil akhirah, hata akhira pia. Hiyo ndio kauli yake Allah aliposema, manake inamaanisha kwamba pale kaburini ndio kama hivyo alivyoulizwa, unaonaje huyu kijana aliyokuja kwenu, unasema nini, unashuhudia nini kwake? Akapata kauli thabiti akajibu. Lakini wadhukira fil kafir, pia imetajwa kuhusiana na kafiri, dhiddu dhalika, kinyume cha hayo. Ikiwa huyu yeye kanyanyuka pale, mbele yake kuna, kichwani kwake kuna sala inatetea, kushotoni sijui kuna zaka, sijui huku kuliani kuna funga, sijui miguuni kuna khairati nyingine, basi imetajwa kwa kafiri kinyume chake, kinyume chake kafiri, tiddu dhalika. Ila an qala, mpaka akasema hivi Mtume kuhusiana na kafiri, yeye akiulizwa kuhusiana na kijana hana jawabu. Anda an qala, mpaka akasema Mtume, thumma yudayiqu alayhi, kafiri atabaniwa kaburi, fi qabrihi, kaburi lake, ila an takhtalifa, mpaka zitapishana, fihi, katika kaburi, adlaahu, mbavu zake. Mbavu sasa ziko hivi atabanwa mpaka zitapishana hizi mbavu, kafiri huyo. Fatilka almaishatu dhanka, hayo ndiyo maisha yenye dhiki aliyotaja Allah, allati ambayo kala Allahu taala, aliyoyasema Allah mtukufu, fa inna lahu maishatan dhanka, kwamba yule aliyepuuza dhikri yangu, utajo wangu, ataishi maisha ya dhiki. Ndiyo hayo ya kubanwa mpaka mbavu zikapishana. Wanakhshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama awe kipofu. Kwa hiyo hadithi ya nne hii inathibitisha kwamba kaburini kuna maisha na watu watateemeka na wengine watapata adhabu kwa waliotegemea mtu mwenyewe alipo. Hadithi ya tano, wa fi sahihi al-Bukhari, katika Sahih Bukhari kuna hadithi imesimuliwa an Samurata bin Jundubi, kutoka kwa bwana Samura bin Jundubi kala amesema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha salla salatan, anaposwali swala, shamaliza kuswali kutoa salamu sana asubuhi, akbala biwajhihi, akbala alaina, anatuelekea sisi, biwajhihi, kwa uso wake. Hivi ndio imamu atakiwa jamani, shatoa salamu anawaelekea maamuma, lakini wengine wanapiga bega, haya hakuna ugomvi.
Juzi moja nilipigiwa simu naulizwa, kuna mtu yeye akimaliza kuswali imamu aelekea huku. Nilipigiwa simu nikaulizwa, kuna shekhe mmoja, simsemi, tuamjua sote shekhe, alinipigia kama shehe, bwana kuna mtu bwana akimaliza kuswali yeye kuswalisha aelekea huku, yani maamuma anawapa bega la kushoto, halafu anasema yeye ni salafu. Yeye nikamwambia salafu hafanyi hivyo hata siku moja. Hayo mapya mimi sijai kuyaona, nayaona siku nne wala ndio nayasikia. Anaweka hivi kwa maana anaelekea huku. Tunafahamiana? Anasema yeye ni nani? Salafu. Sijui kama salafu wafanya hivyo kweli. Kwa hiyo Mtume sallama akishamaliza kuswali akitoa salamu anawaelekea maamuma wake, akbala alaina biwajhihi, akituelekea kwa sura yake kabisa, uso, yani anawaelekea hivi. Faqal, alafu akasema, anawauliza maamuma, man raa minkum lailata ru'ya, nani raa aliyeota minkum miongoni mwenu laila usiku wa leo, ru'ya, aliyeota ndoto. Awauliza nani kaota ndoto usiku wa leo? Sana sala ya asubuhi anawauliza pale, kuna nani kaota ndoto usiku wa leo? Jamani, ndoto si maskhara, sisi tunaona kama jambo la kawaida. Hata ukiamka si ndoto tu, si ndoto tu. Ndoto zimeitwa mubashirat, ni bishara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawabashiria waja wake kuhusiana na maisha wanayoishi. Labda mie leo nafananisha, labda ni sawasawa na wewe kwenye maisha kama haya, wewe hauna simu hata ya tochi, sijui utakuwa vipi? Maana yake ndio hujui lolote wewe, watu kunatokea litakalotokea, wewe huna habari, hupati mawasiliano, huna mawasiliano wewe. Kwa hiyo ndoto inakuwa kama kwamba ni mawasiliano Allah anakuletea kuwasiliana na wewe, kukuonyesha kwamba kwenye maisha yako unayoishi sasa uko hivi, sasa kuna hichi, kupitia ndoto. Si vitu vya kudharau, ila tu kwa sasa tuna mtihani mmoja kwamba hatuna yule wa kutuuliza maana mambo swali kama haya na tukamueleza, ambaye ajua na akatufafanulia. Ndoto ziko za aina mbili. Kuna ru'ya min Allah, Mtume anasema kuna ndoto njema zatoka kwa Allah, anakuwa Allah anakubashiria jambo au anakukataza mambo. Kuna ndoto ukiota, manake Allah anakwambia mashallah, mja wangu uko vizuri, manake anakupa moyo kwamba kamatana na kamba hiyo hiyo, uko vizuri kwa upande wako, zinakubashiria kwamba ni mja mwema. Tunaelewana? Na ziko ndoto zinakubashiria wewe kwamba bwana, wewe jiulize na yani jiangalie unakwenda vibaya, yani zinakuonya kabisa kwamba unavyokwenda sivyo, rudi kwa Mola wako. Lakini kuna hulum mina shaitan, hulum zinatokana na shetani, Mtume akasema. Lakini si maana yake kwamba zinatoka shetani ndio upuuze. Maana yake ukiota hulum, maana yake pia wapewa taarifa kwamba sasa hivi kuna mashetani tayari wakuchezea wewe, ili ujue vya kufanya, kwamba aidha utakuwa pengine unafuatiliwa upate ujifanyie kinga, ima itakuwa pengine ushakumbwa tayari, utafute tiba, usije ukafika mpaka ukazongwa. Tuko pamoja? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kukicha asubuhi akimaliza kuswali akitoa salamu, anawaelekea maamuma wake, anawauliza nani kaota ndoto leo? Kala, akasema simuliaji, fa in raa ahadun, kama kuna yoyote aliyeota ru'ya ndoto, kasaha, anaisimulia kumsimulia mtu kwamba ya Rasulullah, mie nipo nimeota moja mbili tatu, anasimulia ndoto yake, anapewa taabiri yake. Sema maskhara jamani, ndoto zinatoa tahadhari. Kwani kama ile aliyoota nani mfalme, si ndio? Zama za Nabii Yusuf alayhi salam, si unaona ingepuuzwa jiwaje? Ndoto tu. Lakini kwa sababu imepelekwa kwa mtu anajua, basi imetoa taabiri na watu wamesalamika na matatizo. Kumbe ilikuwa ndoto inawaambia kwamba kuna kuja ukame uko mbele, tena ukame wenyewe utakuwa miaka 7.
Kwa hiyo cha kufanya fanyeni 1 2 3 4 5 ili kuzuia hiyo balaa. Na kweli wakafanya, ikawa mambo mazuri. Sio kasema anajua ghaibu, hiyo sio ghaibu, ndoto. Lakini kajua kupitia ndoto kwamba kuna mitihani, kuna ukame unakuja mbeleni, utakuja, utatokea. Kwa sababu gani? Ni elimu ile ipo jamani. Kuna mambo ambayo ni elimu Allah kaiweka, lakini sisi tukiambiwa wengine, kwa sababu hataki kusoma vizuri, sema sasa hajifanya hajua ghaibu, ile ni ghaibu bwana. Mengine si ghaibu, ni elimu Allah kaiweka. Kupitia elimu hiyo unaweza kujua mambo ambayo yatatokea. Ndio kama hivyo Yusuf sasa anajua mambo ambayo yatafanyaje, yatatokea kwa sababu ya kitu ambacho tayari kishafanyaje, kishaonyeshwa kupitia ndoto. Kwani hata Musa alayhi salam yale mauaji aliyoua Firauna, si ndio? Sababu nini? Ni ndoto, ilishaonyesha ndoto kwamba kutatokea hili, kutazaliwa mtoto na huyo mtoto ndio itakuwa sababu ya wewe kukuondoa madarakani. Tukija sema amejua ghaibu. Mambo yanayokuja yale anajua. Ile si ghaibu kwa sababu tayari elimu yake tayari Allah kishafanyaje? Kishaionyesha. Kubwa ni kujua tafsiri tu. Lakini kusema hivi tuwe na tahadhari, si maana yake kwamba ndio ukishaamka asubuhi na ndoto kalihadisie tu. Kuwa na tahadhari, usihadithie tu ndoto yako. Hata nani Nabii Yusuf alipoota kumsimulia baba yake alimwambia la taksu ruyaka ala ikhwatika, ndugu zako usiwaambie ndoto yako, fayakidu laka kaida, watakufanyia la kukufanyia. Kuna watu ni wakorofi, ukiwasimulia ndoto pengine wanajua ndoto hiyo inaashiria nini, wahasidi anataka kukufanyia uhasidi. Si anajua bwana huyu mfano ndoto yake hii inasema huyu atapata pesa mfano, na yeye ana chuki na wewe, atakufanyia uadui. Kwa hiyo ujue watu wa kuwahadithia, si uhadithie tu. Fa in raa ahadun ru'ya, kama kuna mtu yote kaona ndoto, kasaha, anamsimulia Mtume. Na Mtume akishasimuliwa, fayakulu ma sha Allah, anamwambia yale aliyoyataka Allah kumwambia Mtume, anamwambia huyo mtu kwamba ndoto yako inakuashiria 1 2 3. Fasaalana yauman, basi akatuuliza siku moja Mtume. Faqala, akasema hal raa ahadu minkum ru'ya, je, yuko yoyote aliyeona miongoni mwenu ndoto? Kulna, tukasema la. Siku ile kwa bahati msikiti mzima hakuna mtu kaota, hatujaota leo, hakuna aliyeota. Qala, akasema lakini mimi mwenzenu raaitu laila, mimi nimeota leo usiku. Mtume mwenyewe kaota. Nimeota leo laila, usiku wa leo, rajulaini, nimewaona vijana wawili, atayani, wamenijia vijana hao, fa akhadha biyadi, wakanishika mkono wangu, wa akhrajani, wakanitoa ila al-ardhi al-muqaddasa, wakanipeleka kwenye ardhi al-muqaddasa, yani Bait al-Maqdis. Tukenda mpaka huko kwenye ndoto hiyo. Fa idha tahamaki, nilipofika kwenye ardhi al-muqaddasa, rajulun jalisu, namkuta kuna mtu amekaa. Wa rajulun qaimu, kuna na mwingine kasimama, biyadihi kalubun, huyu aliyesimama mkononi mwake ana koleo, min hadidi, tena ya chuma, yadkhiluhu fi shadqihi, koleo hiyo anaingiza kwenye pembe ya mdomo wake. Shadqi ni huku pembeni ya mdomo, anaingiza humu, anapeleka, anajichoma mwenyewe kwa hilo koleo, hata yablughu kafahu, na choma mpaka inatokeza kwenye kichogo chake. Thumma yafalu bishadqihi al-akhar, kisha akafanya kwenye pembe ya mdomo wake mwingine huku, mithla dhalika, kama vile kukapiga koleo jengine limetokeza huku kichwani, kichogoni sijui. Halafu wayaltaimu shadqahu, inarudi ile pembe za midomo zake, hadha hu fayaudu, inarudi, fayasnau mithlahu, Ikisharudi afanya tena kama vile, yani anajichoma mpaka inatokeza, achoma nayo inatokeza, alafu inakaa sawa kama vile hajajichoma, alafu arudia tena kujichoma tena. Fayaudu, anarejea tena, fayasnau mithlahu, afanya kama vile. Kultu, mimi nikauliza hawa walionichukua wawili vijana wawili, ma hadha, jamani nini hichi? Qala, wakanambia intaliki, twende twende, acha kuuliza bwana. Fantalaka, basi wakaondoka nami, hatta ataina ala rajulin, mpaka tukafika sehemu tukamkuta kijana mutajiun, amelala ala kafahu, amelalia kichogo chake, maana kalala kichalichali tunaita. Kuna kijana kalala kichalichali, wa rajulun qaimun, na kuna kijana mwingine amesimama ala rasihi, kichwani kwake. Huko kichwani kuna jamaa akasimama. Huyu aliyesimama amesimama bisakharatin, anajiwe kubwa tu, au faharin, au kijiwe kiasi cha kushika mkononi. Fahari ni jiwe la kushika mkononi. Jiwe hili fayashdahu biha, anaponda au anapiga kwa jiwe lile, raasahu, kukipiga kichwa cha jamaa. Kalala huku, kuna mtu kasimama ana jiwe, anampiga nalo kichwani lile jiwe, anavuruga kile kichwa. Tuelewana ndoto hiyo. Fa idha dharabahu, anasema anapopigwa ile jiwe tadahadaha alhajar, linabiringita lile jiwe, tadahadaha alhajar, linabiringitia lile jiwe. Fantalaka ilaihi, anakwenda kwenye lile jiwe, liakhudhahu, kuliokota. Fala yarji'u, harudi pale illa isipokuwa hadha huyu, hata yaltaimu rasahu, mpaka kimerudi tena kichwa chake kama hakijavurugwa. Kwa ufupi, anapiga kinavurugika, jiwe linabiringita, anakwenda kuokota, akirudi kichwa kisharudi vile vile, vuruga tena hivyo hivyo, linabiringita, anakwenda kuokota, akirudi kichwa kazi ni hiyo tu. Tuko pamoja? Waada rasahu, kichwa chake kimerudi kama huwa, kama kilivyo. Faada ilaihi, na jamaa akarudia tena, fadharabahu, kamtwanga tena. Kultu, nikauliza, jamani, ma hadha, mbona mwanifanyia maajabu nini hili nalo? Kala, wale vijana wakanambia, intaliki, twende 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 baba, hakuna kuuliza hapa. Fantalakna, tukaondoka, ila nakabin, tukafika kwenye sehemu ila nakabi, kuna tundu kubwa tu, mithlu tanuri, mfano wa tanuri. Na hili tanuri si la makate ya jemi, ni mikate kama vile la bofulo. Kuna tundu hivi kama vile tanuri, mithlu tanuri. Aalahu, huku juu lile tanuri, dhayiku, huku juu jembamba, lakini wa asfalahu, huku chini, wasiu, chini pana sana. Yukadu tahtahu nar, huku chini kuna washwa moto. Fa idha fihi, tahamaki, ndani ya tanuri hilo, rijalun wa nisaa, kuna wanaume na wanawake, uratu, wako uchi. Fayatihimul lahabu, basi linawajia lile moto, lile vuke la moto ndio wamo mle ndani na kuna washwa moto. Basi fayatihimul lahabu, linawajia lile joto lile, min tahtim, kutoka huku chini ya tanuri. Fa idha iktaraba, likiwakaribia, irtafau, linawanyanyua, linawakomba, hata kadu yakhrujuna, mpaka wanakaribia kama kutolewa kwenye lile tanuri. Yani lile vuke linakuja linawachukua buu, linawapeleka mpaka kwenye lile tundu kama wanataka kutoka nje. Tuko pamoja? Hata kadu yakhrujuna. Lakini fa idha hamidat, ule moto joto likizimika, rajau, wanarudi kule kule ndani. Kwa hiyo wanakwenda mpaka pale mlangoni linawapeleka, unazima, wanarudi tena. Kazi ni hiyo. Fakultu, nikauliza, ma hadha, jamani nini na hichi? Kala, wakana intaliki, twende baba. Fantalakna, tukaondoka, hata ataina ala nahari, mpaka tukafika sehemu kuna mto, lakini mto huu min dami, ni mto wa damu, si wa maji. Fihi rajulun qaimun, kuna kijana amesimama. Wa ala wasati nahari, na katikati ya ule mto, rajulun, kuna kijana. Baina yadaihi hijara, mbele yake kuna mawe. Huku juu kuna mtu yuko juu na mwingine yuko ndani katikati, mbele ya yule aliyoko juu kuna mawe mbele yake. Fa akbala ar-rajulu alladhi fi an-nahar, basi akaelekea yule kijana aliyoko kwenye mto kutaka kutoka, anaogelea anakwenda juu. Fa idha arada an yakhruja, akitaka kutoka tu anafika huku juu juu, rama rajulu, yule aliye juu anamrembea yule kijana, bihajari, anamrembea jiwe yule jana, fi fihi, ndani ya kinywa chake, lile jiwe likarembewa linaingia ndani ya kinywa, yani ndani ya mdomo. Faraddahu, basi jiwe lilo linamrejesha yule, haithukana, kule kule alikokuwa katikati, anarudi. Fayajalu, basi anakuwa kullama jaa, kila yule akija huku kutaka kutoka, liyakhruj, atoke, rama fihi bihajari, anarembewa jiwe. Farajaa kama kana, arudi kule kule alikotoka. Yani jamaa yuko katikati kule kwenye mto wa damu, anaogelea na kunywa midamu, anakuja zake nje, ataka atoke, akikaribia nje, huyu wa nje anachukua jiwe anampiga la mdomo yule, anarudi kule, akirudi kule anataka, yani ni hivyo, akitaka kutoka anapigwa, anarudi, kazi ni hiyo tu. Faraja kama kana. Fakultu, nikauliza jamani, ma hadha, nini na hili jamani? Kala, wale vijana wa usingizini waliomchukua wakamwambia Mtume, intaliki, twende. Fantalakna, tukaondoka. Hata ataina ila raudha, mpaka tukafika katika raudha, bustani khadra, bustani rangi ya kijani, yani imemea sana, rangi ya kijani kibichi. Fiha shajaratun adhima, katika shamba hilo au bustani kuna mti mkubwa sana. Wa fi asliha, na pale shinani kwa ule mti, shaykhun, kuna mtu mzima, wasubianu, na watoto, na mtu mzima lakini kuna na watoto wengi yuko nao. Wa idha tahamaki rajulun, kuna mtu mwingine karibu min ashajarati, yupo karibu na ule mti. Baina yadaihi naru, mbele yake huyu jamaa kuna moto, yukiduha, anauwasha. Kuna mzee yuko chini ya mti ana watoto wadogo, lakini karibu na mti kuna kijana mwingine, mbele yake kuna moto anawasha. Basi fasaida bi, wale vijana wawili walichukua wakanipandisha mimi shajara, ule mti. Wa adkhalani, wakaniingiza katika dara, nyumba. Lam ara qatu, sijawahi kuona hata siku moja, ahsana minha, nyumba mzuri kuliko hiyo, sije kuona. Fiha, kwenye hiyo nyumba, shuyukhun wa shubban, kuna watu wazima na vijana. Thumma saida bi, kisha wale malaika, wale watu wawili wakapanda na mimi wakanipandisha tena kwenda katika sehemu ya juu nyingine. Fa adkhalani daran, wakaniingiza nyumba nyingine, hiya ahsanu, ni nzuri zaidi, wa afdal, na bora zaidi kuliko ile. Qultu, nikauliza jamani, tawaftumani al-laila, jamani mshanizungurusha sana usiku wa kucha, mwanizungurusha tu. Fa akhbarani, jamani mtanambia amma raaitu, haya niyaonayo, au kazi yenu mwanzungurusha tu, mkiuliza hamnijibu. Tuko pamoja? Qala naam, kaambia ndio, tunakuzungurusha tutakwambia yote, lakini usifanye haraka. Wakamwambia sasa, alladhi raaitahu, yule uliyemuona, yashuku shadaqahu, apasua mdomo wake mwenyewe, yule ni kadhabu, ni mtu ambaye alikuwa muongo. Kadhabu ni siyaghul mubalagha, yani hilo jiongo la kimataifa. Maana kuna watu shekhe waongo tena mpaka na watoto wao huwafundisha kusema uongo. Muongo bwana, anakwenda kukopa huko asema uongo, bwana asubuhi tunakupa mzigo wako.
Asubuhi nakuletea mzigo wako. Asubuhi hajapeleka, mwenye mzigo anamfuata nyumbani, abi ashauri, mwambie sipo. Si ushafundishwa waseme uongo hao? Mwambie sipo. Kwa hiyo kumbe mtu ambaye atakuwa muongo kule kaburini, haya ni maisha ya barzakhia, hii ndiyo adhabu yake. Atakuwa na koleo ajichoma mwenyewe huku, alitokeza huku, achoma na huku, atokeza huku, alafu akitoa ngoma inakaa sawa sawa, kazi ni hiyo mpaka kiyama kitasimama. Au ndio waongo. Na leo mtu ajisifia uongo, leo inakuwa inaitwa darasa. Uongo unaitwa darasa. Mtu anakwenda kumwambia uongo kwamba subiri nikamsomeshe mtu. Mtu anakwambia anakwenda kumsomesha, maana anaenda kumpiga uongo mtu. Anasema yashuku shadqahu, yule uliyemuona akipasua midomo yake, kadhabu, yule ni muongo. Yuhadithu bilkadhiba, alikuwa akizungumza uongo duniani. Kwa hiyo fatuhmalu anhu, ulikuwa unabebwa uongo wake, hata tablughu al-afaka, mpaka unafika angani juu. Fayusnau bihi, basi afanyiwa vile vile ulivyomuona, ila yaumil qiyama, mpaka kiyama kitasimama. Yeye kazi yake ni kujitoboa mwenyewe. Sawa. Walladhi raaitahu, na yule uliyemuona, yushdahu ra'suhu, chavurugwa kichwa chake kwa jiwe, yule apigwa jiwe, yule inavurugika. Farajulun allamahu Allahu alquran, yule ni mtu ambaye Allah kamfundisha Qur'ani, kwa maana ni mwana wa chuoni, ni ustadhi, kasoma Qur'ani aijua. Fanama anhu billaili, lakini akailalia usiku, hafanyii kazi. Yani huwezi kumtofautisha na watu wa kawaida, haifanyii kazi, si usiku si mchana. Adhabu yake kaburini ni hiyo, atalazwa huku kuna mtu kazi yake kumvuruga kichwa chake, piga jiwe kinavurugika, jiwe linabilingita, jamaa enda kuokota, akirudi kichwa kimerudi, vuruga tena mpaka kitasimama kiyama. Hii kuonyesha kwamba jamani, maisha ya kaburini au maisha ya barzakhi yapo na adhabu au neema zipo. Walam ya'mal bihi binahar, hakuifanyia kazi usiku wala hakuifanyia kazi mchana elimu yake. Yufalu bihi, atafanyiwa hivyo hivyo kuvurugwa kichwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Wa amma alladhi raaitahu fi naqabi, ama yule wale uliowaona kwenye lile tobo, kwenye lile tanuri, fahumu zunatu, wale ni wazinifu. Kwenye tanuri mle aliona wanawake wanaume wako uchi, linakuja vuke la moto linawachukua linawapeleka mpaka mlangoni, alafu linazimika, wanarudi, kazi ni hiyo. Wale ni wazinifu, ndivyo adhabu zao kaburini, waadhibiwa hivyo azunatu. Walladhi raaitahu fi nahari, na yule uliyemuona kwenye mto wa damu aogelea, akifika juu apigwa jiwe arudi tena la mdomo. Faakilu riba, wawa wala riba, ndio wataogelea, watakuwa kwenye mto wa damu, akitaka kutoka juu pigwa jiwe la mdomo, rudi tena. Maisha ni haya, akilu riba. Wa amma shaykhu alladhi, ama yule mtu mzima ambaye fi asli shajarati, uliomuona shinani kwa mti, fa Ibrahim, yule ni Nabii Ibrahim. Wa amma subyan, ama wale watoto haulahu walio pembezoni wamemzunguruka, fa auladu nas, wale ni watoto wa watu, watoto wa watu Wale watoto watu wanaokufa yani kabla kufikia baadaye. Walladhi yukidu nara, na yule uliyemuona pembeni awasha moto, famaliku, yule ndio maliki yule, hazinu nari, mlinzi wa moto, akoka moto wake. Wadarul ula, na ile nyumba ya kwanza tuliyokuingiza ukasema hujaona uzuri wake kuliko ile, daru amatal mu'minina, ile ndiyo pepo au nyumba au miji ya waumini wa kawaida. Waumini wa kawaida ndio pepo zao ziko vile. Sema aliingizwa nyumba hajawahi kuona mtume uzuri wake, kamba ile ndiyo mji wa waumini wa kawaida. Muumini ambaye itaingia peponi basi ndio miji ile ya kwao.
Tupo pamoja? Allah tujalie. Wa amma hadhihi dar, ama hii nyumba, si alipandishwa nyingine akaona nyingine nzuri kuliko ile. Ama hii mji mwingine ulioingia, fadaru shuhada, huo ni majumba, ni mji wa mashahidi juu zaidi. Sema huo ndio kakuta nzuri kuliko ile. Akaambiwa wa ana, na mimi hujanjua nani? Jibril, mi Jibril, wa hadha Mikail, na huyu mwenzangu ni Mikail. Sikaona tu watu wawili wamemchukua. Farfa rasaka, hebu nyanyua kichwa chako, angalia juu. Sema farafatu, nikanyanyua rasi, kichwa changu nikaangalia juu. Nilipoangalia juu, fa idha qasru, tahamaki nakuta kuna kasri mithla sahaba, utazania wingu, kasri kubwa kweli kweli, yani huwezi kuamini kwamba ni kasri, tunaona kama ni wingu tu. Qala, wakanambia sasa, wakasema dhalika manziluka, ile ndio nyumba yako wewe, iko juu zaidi kule. Kwa maana baada ya mashahidi hapa juu zaidi ndio iko yeye, ile ndio nyumba yako. Fakultu, nikawambia daani, niachieni basi, adkhulu manzili, nikaingie nyumbani kwangu, nshafika bwana. Kala, wakamwambia innahu bakiya laka umru, bwana huwezi kuingia kwa sababu kuna umri bado umebakisha kwako, hujakamilisha. Yani shekhe, unafika mpaka uwanjani mwa nyumba yako, sema ngoja niingie kidogo, asema a, ukija ukiingia hujitaka kutoka tena wewe. Bado kuna umri umbakisha, hujamaliza. Bakia laka umrun, kuna umri umebakia kwako, lam tastakmiluhu, hujakamilisha kuishi duniani. Falau stakmaltahu, lau ungekushakamilisha basi ataita manzilaka, ungekwenda kwenye nyumba yako ukaingia bwana. Qala Ibn al-Qayyim, anasema mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim, wa hadha nasun, hii ni dondoo fi adhabi al-barzakh, inayoonyesha ushahidi kwamba kuna adhabu huko katika maisha ya barzakh yako. Fa inna ru'ya al-anbiya, kwa sababu ndoto za manabii wahyun, ni wahyi tena nakuwa mutabikum, unaendana lima fi nafsi al-amri, na kile kiliomo kwenye lile jambo lenyewe ni vile vile. Kama Ibrahim kaota anachinja mtoto, kumbe ni wahi, achinje kweli. Kuna mtume kaota hivi kwamba watu wanaadhibiwa, ni kweli wanaadhibiwa kweli. Kwa hiyo ni shahidi kwamba inaonekana kwenye barzakh kuna hayo mambo. Hadithi ya sita, warawa Tahawi, amepokea Imam Tahawi an Ibn Mas'udi, kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'udi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume rehema na amani yake amesema, umira bi abdin min ibadillah, palitolewa amri kwa mja mmoja katika waja wa Allah, an yudhraba fi qabrihi mi'atul jalda, apigwe katika kaburi lake fimbo 100. Itolewa amri apigwe fimbo 100 kaburini kwake. Tuko pamoja? Falam yazal yusalu Allahu, lakini hapakuachwa kuombwa Allah. Yani waumini nena, unajua si wanaomba jamani, tufahamiana. Na ndiyo maana hata Mtume sallama ilikuwa akishazika maiti, akishafukia tu anawaambia watu vipi? Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita. Yeye kufukiwa, Allah keshatoa amri, huyu mtwangeni fimbo 100. Lakini huku waumini hawakuacha kuomba, ndio wanamuombea kawaida. Wao hawayajui hayo lakini ndio wanaomba, Allahumma ighfir lahu warhamhu, si ndio naomba samehe, mrehemu, hurumie ya Rabbi. Hapakuachwa kuombwa. Falam yazal yusalu Allah, hakupakuachwa kuombwa Allah, wayaduuhu, na kuombwa kubembelezwa, hata sarat wahida, mpaka zile fimbo Allah akapunguza akasamehe, kabakia fimbo hiyo moja. Lakini hiyo moja, famtalaa qabrahu alayhi nara, likajazwa kaburi lake juu yake moto. Falamma irtafaa, joto lilipompandia, anhu afaka, alizinduka. Kala, akasema ala ma jaladtumuni, jamani mwanipiga kwa sababu gani? Auliza.
Kaburini kwake. Mwanipiga kwa sababu gani? Kalu, akamwambia innaka sallaita salata bighairi tahur, uliswali wewe kuna sala huna udhu. Sababu ya kukupiga na zilikuwa 100 eh? Lakini sasa unatwangwa hii moja kwa kuombewa ombewa sana. Sababu ya kupigwa hii ni kwa sababu uliswali swala bighairi tahur, ukiwa huna tahara. Wanga mjiandae, maana kwenu kawaida hiyo. Wa marata ala almadhulumi, jambo jingine ulipita kwa mtu adhulumiwa wewe na ukamuona, falam tansuruhu, hukumsaidia hukumtetea, ndio maana unachezea ifimbo. Makosa yake mawili, aliswali hana udhu. Kosa jingine kapita kamuona madhulumi adhulumiwa na hakufanyaje? Kumsaidia. Twawaona wangapi na sisi hatuwasaidii?
Samahani, turudie.
Na
Samahani, turudie.
ni
Tuirudie hadithi.
tuirudie. Haya, Rawa Tahawi, amepokea Imam Tahawi hadithi an Ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani akasema hivi, umira biabdin, palitolewa amri kwa mja mmoja, min ibadillah, katika waja wa Allah, an yudhraba, apigwe, fi qabrihi, ndani ya kaburi lake, mi'ata jadda, fimbo 100. Hiyo amri haikutolewa duniani eh? Yani Allah subhanahu wa ta'ala katoa amri kwa malaika wake aliyowapa kazi ya kuwaadhibu waja kaburini, mpigeni fimbo 100 huyo. Mtume kayajuhani anatusimulia eh?
Lakini zile adhabu nyingine zote zimewekwa pembeni, kwanza
Hii ni hapa kwenye barzakhi. Hii ni kwenye barzakhi, sio huko. Huko mbele sijui huko mbele aweza pengine akasameheka, lakini ukishapata fimbo. Falam yazal yusal Allah, hapakuacha kuombwa Allah. Waislamu kawaida humuombea Muislamu mwenzi wao, hapakuachwa kuombwa Allah, wayaduuhu, na kuombwa na kubembelezwa, hata sarat wahida, mpaka ile fimbo badala ya 100 ikawa moja. Kwa maana Allah akasamea akasema, haya tuangeni moja badala ya 100. Famtalaa qabruhu, likajaa kaburi lake, alaihi, juu ya hiyo fimbo moja likajaa nara, moto, au juu yake likajaa moto kwa hiyo fimbo moja. Falamma irtafa anhu, alipo liliponyanyuka lile joto kwenye kaburi likapanda, afaka, yeye kaburini alifanyeje? Alizinduka. Kawaida si hunyanyuka pale kaburini jamani, kanyanyuka. Kala, akasema, ala ma jalaltumuni, mwanipiga kwa kitu gani? Qalu, pakasema, akaambiwa, innaka sallaita salata bighairi tahur, sababu ya kupigwa wewe, kuna siku uliswali swala hauna udhu, ni kosa kubwa hilo. Lakini pili, wa marata ala madhulumin, ulipita kwa mtu ambaye adhulumiwa, falam tansur, hukumnusuru, yani hukumsaidia, hukumtetea, lipita tu kamuona, wajuana hao ndio tulionayo, wajuana bwana we. Zote hizi kuonyesha ushahidi kwamba kaburini kuna nini? Hakuna adhabu zipo. Hadithi ya saba, wa an Anasi, kutoka kwa Anas, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, samia sautan min qabri, alisikia sauti kutoka kaburini. Faqala, akauliza mtume, mata mata hadha, mata wakati gani, mata hadha, amekufa huyu aliyezikwa hapa, kafa wakati gani? Sawa. Faqalu, wakasema, mata fil jahiliya, huyu amekufa katika ujahili. Tuko pamoja? Amekufa katika nini? Ujahili. Fassara bidhalika, yani alifasiri Kwa kusema hivyo, au tunaweza kusema fasurra bidhalika, basi Mtume alifurahishwa kwa hilo kwamba kumbe ni mtu kafa kwenye nini? Ujahilia, kwa sababu ingekuwa Muislamu kidogo ingepata huzuni. Fasurra bidhalika, kidogo akafurahi kwa hilo kwamba si Muislamu kumbe. Wakala akasema, laula alla tudafinu, lau kama hamtozikana nyinyi, la da'autu Allah, ningemuomba Allah an yasma'akum adhab alqabri, akusikilizisheni na zile adhabu za kaburi. Maana mtume alikuwa asikia, asema kama kwamba si kwamba hamtazikana nyinyi, ningemuomba Allah na nyinyi akakusikilizisheni, lakini sisi tungesikia tusingezikana. We unakwenda na kaburi lako maiti, ukifika kule shehe, ukikurubia tu kwerekwe wasikia marungu watu wapiga, we unakwenda utatupa utalitupa chini uende mbio, tusingezikana. Lakini kwa sababu huoni, shekhe unaingia tu kaburi, unaambiwa nani shekhe, ingia shekhe, waingia. We ungekuwa wasikia na waona, unaambiwa ingia, kumbe kuna minyoka mle ndani, waingia we, ingeingia nani? Ni kwa sababu huoni, waingia uzuri tu, ukazika bismillahi wa ala millati rasulillah, kumbe kuna bonge la nyoka mle pengine. Tusingezikana. Asema kama si kwamba musingezikana, ningekuombeeni kwa Allah mukasikia mkaona na nyie. Yeye asikia, lakini ndio anakwenda mvumilivu, aogope. Hadithi rawahu Nasai wa Muslim, imepokewa na Imam Nasai na Muslim. Yote hii inaonyesha ushahidi kwamba kuna adhabu jamani kaburini, au neema. Hadithi ya 8, wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Umar, Allah amridhie na baba yake, kapokea hadithi na yeye huyu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa mtume rehema nabii amesema, hadha alladhi taharraka lahu al-arsh, huyu tunayemzika hapa ndiye yule ambaye taharraka lahu al-arsha, arshi ilitikisika kwa sababu yake. Wafutihati lahu abwabu samaa, na ikafunguka kwa ajili yake milango ya mbingu. Washahidahu 70,000 min almalaika, na walishuhudia kwake malaika 70,000. Pamoja na yote hayo, lakad dhamma dhammatan, amebanwa mbano mmoja tu wa kaburi. Thumma furija anhu, kisha likatanuliwa kaburi lake. Sawa jamaa, huyu alikuwa ni Saad bin Muadh jamani. Hapana, sio Saad bin Muadh, eh? Ndiyo Saad bin Muadh. Kuna namba moja hiyo, simeona chini juu hapo. Anasema Saad bin Muadh. Saad bin Muadh ndiye ambaye alipata hii baraka hii ya kwamba alipoingia katika Uislamu, hadha alladhi taharraka al-arsh, mpaka arshi ilitetemeka kwa sababu ya yeye kaja kwenye Uislamu na lile alivyoupokea Uislamu, na mbingu zilifunguliwa kutokana na kukubaliwa ile la ilaha illa Allah yake, zikaenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika 70,000 walishuhudia. Pamoja na hizo lakini kapata mbano huo mmoja wa kaburi, kisha furija. Mie na wewe sijui itakuwaje, kuonyesha kwamba pengine alikuwa anateleza fulani, kapata dhamma mara moja, thumma furija. Sawa jamani, hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Nasai. Hizo ndio ushahidi unaoonyesha kwamba katika maisha ya barzakhi kuna adhabu vile vile au kuna neema. Hii ya mwisho imeonyesha kwamba neema zipo. Sasa mustaqarrul arwahi, makazi ya roho. Mustaqarrul arwahi, makazi ya roho. Roho zikishatolewa zinakwenda kukaa wapi? Aqada Ibn al-Qayyim, ameweka mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim faslan, ameweka faslu nzima, dhakara fiha, ametaja kwenye faslu hiyo, fihi, katika faslu hiyo, aqwala alulamai, ametaja kauli za wanavuoni, Fi mustaqarri al-arwahi, kuhusiana na makazi ya roho. Thumma, kisha dhakara alqaula arrajihi, akataja kauli iliyokuwa na nguvu ni ipi? Faqala, akasema hivi, kila kuna kauli inasemekana al-arwahu mutawafita, hizi roho hizi zinatofautiana, mutafawitatun, zinatofautiana fi mustaqarriha, katika makazi yake, fil barzakhi, kule katika maisha ya barzakhi, a'dhama tofauti, tena zinatofautiana tofauti kubwa sana, si kwamba zote kuna ghala moja zawekwa, zinatofautiana, nyingine zakaa pale pale kaburini. Faminha, anasema ziko roho ambazo arwahu, kuna roho fi a'la illiyina, zinakaa huko a'la illiyina, juu huko kuliko juu zaidi, yani fil mala'il ala, huko kwenye viumbe wa juu zaidi, yani juu mbinguni kabisa, kuna roho zinapelekwa huko. Nazo ni zipi? Wa hiya arwahu al-anbiya salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni roho za manabii, rehma za Allah zimshukie, ziwashukie na amani pia. Na ndiyo maana hata alipokwenda Mtume alisema sio mbingu ya kwanza akamkuta nabii gani, mbingu ya pili akamkuta. Roho zao manabii ndio zinapelekwa huko. Wahum, na hao manabii mutawafituna fi manazili, pia wanatofautiana katika daraja. Ndio maana kuna mwingine yuko hapo mbingu ya kwanza, mwingine ya pili, maanake kazidi huyo tupo. Ibrahima yeye yuko wangapi? 7. Tuko pamoja? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitiliza mpaka ya 7, akaenda mpaka juu zaidi, si ndio? Kwa hiyo pia na wao watafautiana hao manabii wenyewe. Wa hum mutawafituna fi manazili, wanatofautia katika daraja zao. Kama raahum nabiyu, kama alivyowaona Mtume sallallahu alaihi wasallam lailatul Isra, kwenye ule usiku aliyekwenda mbinguni Mtume, si aliwaona wengine mbingu ya kwanza ya pili, kuonyesha kwamba wako tofauti pia na wao. Wa minha, na kuna roho nyingine, arwahu, ziko roho fi hawasili tairi, ziko kwenye miili ya ndege kama tulivyoona hapa punde. Tasarraha fil janna, wanatembea peponi, haithu shaat, wanapotaka wenyewe. Nazo ni roho gani? Wa hiya arwahu ba'dhu shuhadai, hizo ni roho za baadhi ya mashahidi. La jami'uhum, baadhi ya mashahidi, sio mashahidi wote, sio kila kufa shahidi yuko humo. Wako mashahidi wengine hawamo humo. Bali mina shuhada, bali wako mashahidi wengine, man tuhbasu ruhuhu, ambazo zimeko mahabusu roho zao, an dukhuli janna, zimetiwa mahabusu, haziingizwi peponi. Kwa sababu gani? Lidaini alaihi, kwa madeni. Shekhe, deni kitu kibaya sana. Hata ukifa shahidi shehe, unazua pale mlangoni, unaonyeshwa pepo yako, lakini huingii mpaka akulipie. Sasa wewe kopa, alafu tukana watu. Maana kuna watu wanajisikia vizuri, anakwenda kumkopa mtu ajua hamlipi, akishapewa anasema dadeki. Hiyo dadeki nimeisema mie, lakini wao huwa hasemi dadeki, maana yake atukana sasa, maana yake ndio shamti ya mjini. Sheikh, kweli umempeleka mjini, wewe uko shamba. We hata ukifa shahidi basi wewe usije ukasema roho yangu kwenye miili ya ndege. Hakuna. Na kuna watu wana mideni hawajataka kulipa mpaka leo. Au ghairihi, au pengine kwa sababu ya jambo jingine, si lazima deni tu, pengine kwa sababu ya kuiba, kadhulumu. Kama vile ilivyokuja katika Musnadi, katika kitabu cha Musnad cha Imamu Ahmad hicho, an Muhammad bin Abdullah, kutoka kwa Muhammad bin Abdullah bin Jahashi, anasema anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna kijana mmoja alikuja kwa Mtume rehma na amani juu yake, faqala, akasema ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, mali nitapata nini mimi in kutiltu, kama nitauawa fi sabili, katika dini ya Allah napata nini? Qala aljanna, Mtume kama utapata pepo. Basi falamma walla, alipoondoka ndio enda pigana, qala, akamwambia illa daini, akamwambia lakini bwana isipokuwa deni Ukipigana una deni hupati pepo.
Akamwambia sarani bihi, ameninong'oneza hilo Jibrilu anifa punde kanambia bwana mkubwa, umemwambia pepo, lakini ukiwa na deni hakuna pepo. Kaninong'oneza Jibrilu kwamba ila deni, hata ukifa kwenye jihadi basi ukiwa na deni hauendi peponi. Wa minhum, kuna wengine man yakunu mahbusa, ambao wanazuiwa roho zao ala babil janna, kwenye mlango wa pepo, kama fi hadithi al-akhar, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine Mtume alisema raaitu sahibakum mahbusa, nimemuona rafiki yenu amezuiwa ala babil janna, kwenye mlango wa pepo. Kuna mtu alimsifia alikufa shahidi, alisema fulani bwana, akamwambia mimi nimemuona kazuiwa huyo bwana. Wa minhum, kuna wengine man yakunu mahbusan fi qabrihi, wengine roho zao zazuiwa pale pale kaburini alipo, kama vile kahadithi sahibu shamla, kama ile hadithi ya yule bwana aliyeiba shamla guo. Kuna sahaba mmoja aliiba guo vitani kwenye ngawira hazijagawiwa, kaliona guo zuri zuri, akaona hili lanifaa au sijui nitakupelekea mke wangu ili, akalimega kabla hapajagawiwa. Sahibu shamla allati ghallaha, ambaye aliliiba lile guo. Thumma stushhida, akisha akenda akafa shahidi. Fakala nnasu, watu wakasema hani allahu, hongera kwake, fil janna, peponi, kwa sababu kafa shahidi. Fakala nabii, mtume akawaambia angukeni hapo nyie, walladhi nafsi biyadihi, na kuwapieni na yule ambaye nafsi yangu kaimiliki mkononi mwake, ana uwezo wa kuifanya vyovyote. Inna shamlata allati, hakika lile guo ambalo ghallaha ameliiba, la tash'ulu alaihi, linamuwakia yeye nara moto, fi kabri, kwenye kaburi. Kwa hiyo kuonyesha kwamba si kila roho zinapelekwa, nyingine pale pale kaburini zafungwa. Waliofanya dhulma wakaiba pale pale. Wa minhum, wadhini bado jamani, aona leo ishapita vile vile, ishapita. Wa minhum, kuna roho nyingine, man yakunu maqarruhu babul janna, ambazo zinakuwa maqarruhu, makazi yake ni pale mlangoni peponi, kama fi hadithi Ibn Abbas, kama ilivyokuja kuonyesha hadithi Ibn Abbas, anasema ashuhadau ala bariki nahari, kuna mashahidi watakuwa ala bariki, kando kando nahari ya mto ambao mto huo bibabin janna, katika mlango wa pepo, fi qubba, katika kuba. Si tuiteje kuba jamani? Kama ni msikiti kunajengwa, nisemeje jamani, kama ua fulani, vitungi fulani vinajengwa juu. Mshakumbuka eh? Mshalijua kwenye misikiti wanajenga, msikiti unajengwa kama juu huko linatokeza kama tungi fulani hivi tayari.
Mfano la duara ile.
Ehe, kuba tushafahamu sote. Na hapa sijui msikiti gani una kitu kama hicho tukafahamisha na lakini ule si una minara tu ule au lipo lile kuba vile lipo naam, kama vile, lakini lile sio kama lile la huko peponi, liko vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna roho zitakuwa zipo kando kando ya mto, mto ambao uko mlangoni ya pepo kwenye kuba. Pale mlangoni kuna hilo kuba Hizo roho ziko hapo, ziko roho kama hizo. Khadra, tena hilo kuba la rangi ya kijani, sijui lile la kule rangi gani. Yakhruju alaihim rizquhum, zinatoka kuwaelekea wao riziki zao, minal janna, kutoka peponi pale zinatoka, sio kwa mlangoni bwana. Bukuratan wa ashia, asubuhi na jioni vinatoka vitu peponi pale, wanapiga juisi, wanapiga vitu shekhe. Hadithi rawa Ahmad wa hadha bikhilafi Jaafar. Anasema hadithi pakuwa na Imamu Ahmad, lakini hii bikhilafi Jaafar, tofauti na Jaafar bin Abi Talib yeye, kwa sababu yeye hayuko pale mlangoni. Haithu abdalahu Allahu, pale alipombadilishia Allah min yadaihi janahaini. Jaafar Allah kambadilishia ile mikono yake miwili, Allah kaifanya kama ni mbawa mbili. Jaafar bin Abi Talib.
Tupo hapo. Yatiru bihima, ye anaruka kwa mbawa mbili hizo. Kwa hiyo pale mlangoni yeye yuko, lakini anakwenda atakapo, hayuko mlangoni tu. Allah kambadilishia mikono miwili, kamfanya kuwa ni mbawa mbili, aruka atembea atakapo katika pepo. Si mageni, si ushapita huko nyuma kidogo jamani, kwamba Allah kuna roho azitia kwenye miili ya ndege. Sasa hilo usije ukashangaa nalo,
Yaani hapa yuko tofauti na wenziwe.
hiyo utafuna wenziwe, maana daraja yake kubwa zaidi kwamba roho yake makazi yake ilikuwa ni pale mlangoni kwenye kuba, lakini Allah kambadilishia, kampambawa yeye aruka enda atakako. Jaafar si mtu wa maskhara jamani. Allahu akbar, Allahu akbar. Yatiru bihima fil janna haithu shaa, aruka kwa mbawa hizo popote atakapo. Wa minhum, kuna wengine man yakunu mahbusan fil ard, wengine wamezuiwa huko kwa ardhi roho zao. Lam ta'al ruhuhu, hazijapandishwa roho zao ila almalai alala, kwenda huko kwa waheshimiwa wa juu, malaika wa juu, haijapelekwa huko. Fa innaha, kwa sababu roho hizo kanat ruhan sufulia, ni roho za ardhini. Kuna roho ni za ardhini. Jamani, binadamu Allah kaumba si binadamu tu, yani viumbe vyote duniani Allah alivyoviumba, basi tumegawanika katika maeneo manne. Tumegawika katika maeneo mangapi? Manne. Si binadamu, si miti, si nyota, si chochote kilichoumbwa duniani kipo, basi tunashirikiana katika hali unsur nne. Wengine ni moto, wengine ni upepo, wengine ni maji, wengine ni udongo. Haya ndio maumbile aliyoumbwa Allah. Narudia, kuna viumbe ni moto, yani maumbile yao wanaambiwa ni moto, wengine ni udongo, wengine ni maji, wengine ni nini? Upepo. Hivi vitu katika kuumbwa viumbe vyote vimetumika hivi. We ulipoumbwa maji yametumika, tupo moto umetumika, upepo umetumika, ndio maana unavuta hewa, tupo na udongo pia umetumika, na moto umetumika, na ndio maana watoka jasho wewe. Twaelewana? Kila kiumbe kaumbwa kwa hivi vitu, lakini katika uumbwaji wa hivi vitu kuna kimoja kimezidi zaidi kwako, kwamba huyu yeye udongo umetumika, maji yametumika, upepo umetumika na moto umetumika, lakini pengine moto ndio uliotumika ndio mwingi zaidi. Kwa hiyo tabia yake ni moto. Tuko pamoja? Huyo shekhe ukimkera kidogo hapatoshi, sababu tabia yake nini? Ni moto, ndio tabia ambayo imezidi. Tufahamiana? Mwingine kaumbwa kwa maji, moto, upepo lakini tabia iliyozidi ni upepo. Kwa maana tabia yake ni upepo. Kama utakavyokuwa upepo na ndivyo alivyo. Upepo ukoje? Upepo kawaida hauaminiki, mara wavuma huku mara huku, si ndio? Na huyo mtu anakuwa haaminiki huyo. Kukubadilikia wala sio kazi. Nafahamika? Kuna mwingine, kuna moto, kuna udongo, kuna sijui upepo, kuna maji. Tupo. Lakini maji ndiyo yaliyozidi zaidi kwake. Kwa hiyo utaambiwa tabia yake ni ya nini? Ni ya maji. Tupo Shekhe, huyo mtu tabia yake ndio kama maji. Maji si tabia kupoza poza tu. Wewe hata ukimkera wewe ni maji tu akumwagia na kupoza. Si rahisi kukasirika huyo. Lakini kuna mwingine tabia yake iliyozidi ni udongo. Basi huu udongo huu ni shida kidogo, yani nakuwa yeye ni zohali kwenda mbele, Hata mkipanga safari saa 2, basi yamfuateni kuanzia saa 12. Tufahamiana? Sasa wale ambao wao ni udongo, maumbile yao wameumbiwa tabia ya udongo, hawa wanakuwa ni wazito hata katika ibada, maana ni zohali zohali. Kwa hiyo huyu hawezi kupanda juu, ataachwa huko huko kwenye tabia yake. Na ndiyo maana hata yale mambo ambayo ya kumfanya yeye apande juu anakuwa hayakimbilii. Nafahamika? Tofauti na yule mwingine wa yeye, wale wengine kwa sababu ni watu wa hewa, kwa mfano yeye wa upepo, basi mambo yake ni mtu wa kupanda juu, upepo huo. Nafahamika? Hayo ni mambo mengine, lakini tusiulizane sana eh? Hapa shekhe kayachokora kidogo, tuyaache kama yalivyo, sio tuende zetu mbele. Anasema kuna roho ambazo mahbusan fil ardi lam ta'alu ruhuhu ila al-malai ala. Kwa nini? Fa innaha kanat ruhan sufliya ardhiya, kwa sababu zilikuwa ni roho za chini tena za kiardhini, ndio hizo zimeudongo ndio umezidi zaidi kwazo. Fa innal anfusa, kwa sababu nafsi al-ardhiya hizi za ardhini, la tujamiu al-anfusa, haziwezi kukaa pamoja na nafsi samawia, zile za juu haziwezi kukaa pamoja. Kama la yujamiuha fi dunya, kama ambavyo hata duniani haziwezi kukaa pamoja. Yani nafsi iliyokuwa ardhia haiwezi kukaa pamoja na nafsi iliyokuwa pengine naria au iliyokuwa sijui yote, haiwezi, inakaa yenyewe na yakubaliana wenyewe kwa wenyewe. Akutane na ardhi ya mwenziwe ndio wanaendana. Lakini huyu hawezi kukaa, huyu atakaa na mtu wa moto. Wewe mtu wa moto, mara huyu hizo hali yake ndio mara kwanza unakaa naye, huyu hawezi kukaa na wewe. Kwa hiyo hata huku duniani unamkuta mtu huyu anakuwa rafiki yake huyu, we utaona kama kikawaida, sio kikawaida, kimaumbile kwamba nafsi yake inaendana. Ndio maana Mtume akasema innal almar'a ma'a man ahabba ilayhi, si ndio? Kwamba mtu atakuwa pamoja na yule apendaye na anayependana naye. Kwa hiyo hata kiurafiki wanajengana urafiki vile vile. Yule ambaye nafsi yake ni uluia, inapenda kupanda juu, inapenda kutukufu, basi naye rafiki zake watakuwa ni wale wale ambao kuwa wana zile tabia. Tuko pamoja? Na wale vichaa vichaa, basi rafiki zao ni wale wale vichaa, kwa sababu nafsi zao zalingana. Kwa hiyo hata wakifa nafsi zao hazipandishwi juu hapa, zinazuoku kwa ardhini, haziwezi kukaa pamoja na wazazi. Wa nafsu allati lam taktasibu fi dunya, ile nafsi ambayo haikuchuma duniani maarifata rabbiha, haikuchuma ujuzi wa kumjua Mola wake, ndio hizo ardhia hizo. Yani zimekaa hizo hali ziko kiardhini ardhini tu, yajua atakaa milele. Hata ukimwambia tukasali kesho, yajua yupo tu siku zote, atakuwepo tu yeye. Hazikuchuma umaarifa ya kumjua Mola wake, wa mahabbatahu, na hakuchuma mahaba ya kumpenda Allah, wa dhikrahu, na hakuchuma mahaba ya kumdhukuru Allah, wal unsa bi, na kujiliwaza kwa ajili ya Allah, wa taqarruba ilaihi, na kujikurubisha kwa Allah. Bal hiya ardhiyatun sufliya, bali hiyo nafsi ni ya ardhini, yani ni nafsi ya kukaa chini tu. Wala takunu ba'da almufaraqa, wala hiyo haitokuwa baada ya kufarikiana libadaniha, na mwili wake, illa hunaka, ila huko huko chini ardhini. Kama anna nafsa aluluiya, kama ambavyo nafsi za juu, allati kanat fi dunya, zile zilizokuwa duniani, akifatun, zile zilikaa itikafu kabisa, ala mahabba, zilikaa juu ya mapenzi, mahabbatillah, ya kumpenda Allah, wa dhikruhu, na kumdhukuru Allah, watakarubu ilaihi, na kujikurubisha kwa Allah, kwa sababu ni uluhia, zinataka zipande juu zitukuke. Wal unsa bihi, na kujiliwaza kwa Allah. Hizi takunu baada almufaraqati, zitakuwa baada ya kufarikiana na miwiliwili wao, zitakuwa ma'al arwahi aluluwiyya almunasibatu laha, pamoja na roho zile za juu ambazo almunasibatu la, zinaendana nazo au zinanasibiana nazo. Falmar'u ma'a man ahabba fil barzakhi, kwa ufupi mtu atakuwa pamoja na yule aliyekuwa mpenzi wake katika maisha ya barzakhi, wa yawm alqiyama, pia na siku ya kiyama ndio hivyo. Wallahu ta'ala, na Allah mtukufu, yuzawiju nufusa, anazichanganya nafsi, baadhuha bi baadhi, zenyewe kwa zenyewe, fil barzakhi, katika maisha ya barzakhi, wa yawm almaadi, pia na siku ile ya miadi. Wayaj'alu ruhuhu, na atazifanya roho zake, yani almu'min, yani roho ya muumini, ma'al qismi tayyibi, ataziweka pamoja na kile kifungu cha roho njema, yani al-arwahi tayyiba, yani roho njema, almushakila, zinazoendana liruhihi, na roho yake. Faruhu ba'da almufaraqati, kwa hiyo roho baada ya kufarikiana na mwili, talhaqu biashkaliha, zinakutana na zile zinazofanana nazo zenye shakli moja, umbile moja. Wa ikhwaniha, na ndugu zake, wa ashabu amaliha, na wale watu wa matendo yake, wa mpira kwa wampira wenzi wao. Samahanini kidogo. Fatakunu mao hunaka, watakuwa huko pamoja na kina Yanga na Simba. Tuko pamoja? Wa minha, na kuna nyingine, arwahun, kuna roho takunu fi tanuri sunati, kuna roho zinaingizwa kwenye lile tanuri tulilopita nyuma la wazinifu, zinakwenda zikitolewa zaingizwa kule. Si ndio tuliona Mtume kaziona zinachomwa, zinapigwa ile adhabu, maana ndio zinapelekwa kule kwenye tanuri la wazinifu, azunati la wazinifu wa kike, wazawani na wazinifu wa kiume. Wa arwahu fi nahari dami, kwa maana hao ni wazinifu waliotoka kule. Na kuna roho zitakuwa kwenye mto wa damu kama tulivyoona kule, tasbahu fi, waogelea kwenye ile damu. Watulkamul hijara, na wanatiwa mawe ya mdomo. Falaisa lil arwahi, kwa ufupi hazikuwa roho zote saidaha, zile njema zake, wa shaqiyaha, na ovu zake, mustakarun wahidu, hazina makazi mamoja. Bali ruhun fi a'la illiyina, bali kuna roho zitakuwa juu juu zaidi. Wa ruhun ardhiyatun sufliya, na kuna roho zitakuwa ardhini chini. La tusadu anil arwahi, hazitopanda kabisa kwenda kwenye anil ardhi, kupanda kutoka kwenye ardhi, haitoki duniani, iko huko huko. Muda vipi? Lakini mambo hayajafika mwisho, hatujapata kituo. Tuende tubakishe, tuache eh? Ha, wallahu a'lam. Hakuna swali tuulize.
Mpaka Darul
Na
Ule nikimaliza hichi mpaka nitafika Darul Ula.
ndio muda ushafika shekhe, tuache tu inshallah. Hayeshi hayo leo. Tutaka tukimalize leo hichi kitabu, lakini hakimalizi haraka haraka, itaisha kwa uwezo wa Allah inshallah.
Mwalimu, wale watu ambao wanasali bila udhu na kuona mtu ambaye anadhulumiwa lakini hawamsapoti, maana yake
Msaidia.
wakumsaidia.
Naam.
Umepita hapo wanawashwa moto katika nani, kwanza na nani bakora ndio kamili,
Bakora.
yani anapunguzwa mpaka inakuwa moja, lakini inaambatana na kuwashwa moto. Sasa mfuke lile la joto likizidi katika kaburi, yeye anazimia, anazinduka.
Anazinduka.
Sasa maana yake hapa tuseme labda pale wakati wa kuingizwa kabla ya kukutana na yale maswali, ama labda baada ya maswali.
Haya si kwenye maswali, haya ni yanayofuata. Maanake ni adhabu endelevu mpaka siku ile ya kiyama ndio itaishia haya, kuna kuja mambo mengine.
Haya, ina maana.
Au yatapita maswali kwanza. Hizi ni adhabu ambazo ziko pale, maana anaendelea na zile. Tupo eh? Naendelea. Allahu a'lam.
Ndio maisha yake.
Ndio maisha yake ya pale barzakh. Kwa sababu kaswali hana udhu, anakuta watu wadhulumiwa, yeye anawatizama tu, na uwezo pengine wa kuwasaidia nao. Naam Sheikh.
She, mimi nilikuwa na moja katika yule mtu ambaye alikuwa anaadhibiwa, kashatolewa oda na Allah apigwe fimbo 100, lakini Waislamu kwenye kaburi kama ulivyokuwa umezungumza tayari wanakuwa wanamwombea dua yule. Swala langu liko hapo. Hivi kwa hadithi tuliokuwa tumepita ile ndani inatuonyeshea kwenye kaburi au kwenye Muislamu yoyote mtu anaweza kumwombea mtu dua aliyeko pale na dua ikamfika, bali mara aliyekuwa maana si mtoto wake, maana mtu kawaida tu, kwa mujibu wa hadithi ilivyokuwa imetuonyeshea, anaweza mtu kuomba dua kumwombea maiti aina yoyote ambaye kama ni wa Kiislamu na dua ikamfika.
Sheikh, haya tushapita hapa, labda pengine ulikimbia kimbia.
Nataka nipate zaidi ya
Dua shekhe inamfika, na ndiyo maana kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tumepita huku nyuma, anasema hatokufa Muislamu yoyote aliyeshuhudia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wakapatikana Waislamu wasiopungua 40 wakamswalia, maana ndio kumuombea hiyo, ambao wale hawana shirki ila wanakubaliwa. Tuko pamoja eh? Hizo hadithi ziko nyingi tumezipita. Kwa ufupi kwamba dua ya Muislamu kwa haijali, si lazima mtoto, ile iliyokuja kule kwamba kufunga kwamba anapokufa mwanadamu mambo yake yamekatika, ila mambo matatu, ikatajwa kwamba waladun salih yad'u lahu, si kwamba ndiyo imekuja kufunga kwamba lazima dua ni mtoto tu. Tupo eh? Ila mtoto imekuja kuonyesha ile kwamba mtoto ana nafasi kubwa zaidi kwa mzazi wake. Lakini na Waislamu tunaombeana, tulipita sana humu, Rabbana sijui nini, tumesoma dua huku nyingi tulizipita, alladhina sabakuna ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabakuna bil iman. Tupo eh? Na Mtume amesema dua inapindua kudra. Dua inapindua nini? Kudra. Kudra nini? Kudra ni maamuzi kwamba Allah kaamua huyu afanyiwe hichi. Lakini dua ni nini? Dua sasa ni kubembelezwa, kwamba Allah sasa anabembelezwa, aombwa, jamani, msamehe ya Rabbi, msamehe, msamehe. Tupo eh? Basi Allah husamehe, na kajisifu sana Allah kwamba ni ghafuru sana.
Sheikh, samahani, sitaki kuchokoza, ila bana na hawa wenzetu ambao tayari wanaomba dua, baadhi ya mtu kashafariki baada ya siku tatu nne, na maana kwa ufupi hatuna ugomvi nao sana.
Kuomba dua hata
Hawa vile tunaomba dua baada ya siku
baada
leo
ya nini?
Baada ya kuzikwa siku ya tatu yake ile.
Yaani anakusudia hii hitima basi.
Dua. Sasa kuna vitu tofauti, kuna dua na hitima, vitu viwili tofauti. Tupo eh? Dua na hitima ni vitu tofauti. Hitima si dua, pamoja na kwamba wenyewe wanajua ni dua. Hitima maana yake twafanya tendo jema, twasoma Qur'an, twagawana juzuu, tukasoma nini? Qur'an. Tukishasoma Qur'ani maana yake twapata thawabu. Mtume kaahidi kwamba anayesoma Qur'ani kila harfu apata 10 na kwenda mbele. Sasa tukishasoma zile thawabu tulizozipata zile ndio zinafungwa fungwa zile, wapelekewa maiti. Ndio hitima hiyo. Tupo eh? Na muhitimishaji husema Allahumma ausil thawaba ma qara'nahu min alquran, Mola wetu mfikishie thawabu zile tulizosoma hapa min alquran karim. Tupo eh? Wassalatu ala nabii, watu wamemswalia na mtume. Watahlili ila ruhi al-anbiya'i wal mursalin, wanaanzwa mitume kwanza, wapelekee roho za mitume, manabii na mursalina, waja wema, wanapelekewa nini? Sawabu.
Tuko pamoja shekhe? Halafu mwishoni walimanishta maana bihi, pia usimsahau kumpelekea yule ambaye sisi tumekusanyika hapa kwa ajili yake, ambaye anta a'lamu bismihi, ambaye wewe wajua jina lake, wa nasab na nasabu yake, wa furuihi wa hawashihi. Hiyo ndio hitima shekhe. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hitima, kumbe watu wafanya ibada, wakishafanya ibada zile thawabu walizipata za ibada yao ya kusoma Qur'ani wanampelekea. Na kama tulikuwa makini, tulipita juzi juzi hapa hiyo darasa kwamba kuna maulama wamehitalifiana kwamba wengine wasema inafaa inamfika, wengine wasema vipi haimfiki. Miongoni mwa waliokataa Imam Shafi rahimahullah akasema haifanyeje, haifiki. Imamu Nawawi akasema hao waliosema yafika, lakini wakaeka sharti. Wakaeka nini? Sharti. Sharti gani? Sharti lao kwamba lazima waseme Allahumma ausil mithla thawabi ma qara'nahu, yani Mwenyezi Mungu mfikishie mfano wa thawabu hizi sio hizi. Sasa inakuwa ni dua hii. Sasa itakuwa kweli si hitima, itakuwa ni nini? Ni dua eh? Kwamba hizi sie tumefanya tumepata, lakini twakuomba fulani mpe kama hizi. Hapa itakuwa sasa inaelekea kama ni dua. Ndio maana wakasema hao waliosema inafaa basi kwa sampuli hii. Tupo shekhe? Kwa hiyo kuna tofauti ya dua na nini na hitima. Dua ni kwamba hatupeleki kifurushi sie kwamba ya Rabbi mpelekee furushi. Tunasema Allahumma ighfir lahu, Mwenyezi Mungu msamehe, warhamuhu, mhurumie, waafihi, Allah msamehe, waafu anhu, mpe afya, wa akrim nuzulahu, mkirimu materemsho mafikio yake. Tupo eh? Wawasi madkhalahu, mtanulie kaburi lake, wabdiluhu daran khairan min darihi, mbadilishie mji kuliko mji wake aliyoondokea, wa ahlan khairan min ahlihi, na watu waliokuwa bora kuliko watu wake. Tupo eh? Waqihi fitnatal qabri, mlinde na adhabu, twamuomba. Kwa hiyo dua hakuna alim kapinga, maulama wote muttafaku alaihi. Tupo eh? Hii khilafa ni kwenye hii zawadi inayopelekwa kupatia nini Qur'ani al-Karim. Hii tuko pamoja eh? Tulisoma huku nyuma jamani eh? Wakasema kwamba kuna hali mbili. Kuna hali ambayo yale ambayo matendo ambayo yatokana sababu yake mwenyewe, yale wote wamekubaliana yanamfika. Tuko pamoja? Yale ambayo yeye marehemu ni sababu, yeye kajenga msikiti ndio sababu inamfika yale zinazopatikana pale. Yeye kachimbua kisima ni sababu, mtoto wake yeye ndio sababu, kamzaa kamsomesha, atakachokifanya kinamfika yale ambayo ni sababu. Kukaja kwamba yale ambayo yeye hajasababisha lakini yatokana na watu wengine wenyewe wamefanya. Tumesoma huku nyuma, yapi yanafaa? Miongoni ambalo halina utata ni nini? Ni dua. Waumini wakimuombea dua ni tendo ambalo yeye hajalifanya yeye, lakini litamfaa. Lakini hili lina khilafu baina ulama. Anayesoma hakuna ugomvi. Nisema kwamba hakuna ugomvi nao. Mimi sina ugomvi. Tupo eh? Mimi kawaida yangu sigombani na nani na mtu. Kuna watu wana ugomvi mkubwa, mimi siwaoni kwamba wako sahihi, kwa sababu kila mmoja na ufahamu wake na vile ilivyo masala ilivyomfikia. Anayeona yafika basi anafanya. Tuko pamoja? Mie upande wangu hata kwangu kule ishatokea, tupo eh? Ikitokea maiti mfano mimi kanilazimu zaidi, mie mwenyewe sifanyi yale, lakini ikiwa ule mazimu hata kama ni wa kwangu kanihusu, lakini kuna watu wana nguvu zaidi, mbona tena nawapeleka nawaambia nendeni kwa fulani atakufanyieni. Kwani ugomvi wa nini? Tuko pamoja? Hakuna ugomvi masuala kama haya, kwa sababu ni sala khilafia. Ukikuta watu wanagombana wanaitana hii majina mabaya, ni kwa sababu niseme kwamba tuseme sijui kuna kitu gani tuseme, labda ni uadilifu wa elimu. Hatuna uadilifu wa elimu, kwa sababu ikiwa hawa maulama wakubwa walikhilafiana, lakini wao hawakufanyeje? Hawakugombana. Sie kwa nini tugombane sasa?
Mimi ikiwa jambo siliamini nasema ile halifai, wewe wasema lafaa. Nasi katika masalatul usulia. Kwa nini? Na wewe wasema lafaa, na wewe una ushahidi wako, si kwamba huna, unao. Tupo eh? Ila tu kuna yule ambaye ana ushahidi uliokuwa umekaa vizuri zaidi na mwingine umekaa haujakaa vizuri zaidi, lakini kawaida mtu ule alionao mwenyewe auona umekaa zaidi kuliko wa mwenziwe. Kwani hata makafiri hivyo hatuona si hatuna ushahidi Waislamu, si ndivyo ilivyo? Yaani waona katika watu waliopotea hakuna kuliko Waislamu. Yeye abudia sanamu, wengine abudia ng'ombe, lakini anawaambia Waislamu anaona wapotevu wakubwa, yeye ndio yuko sahihi. Kawaida kila mmoja msimamo wake ndio huuona sahihi. Sasa we ona wa kwako sahihi, lakini usidharau wa mwenzako. Wallahu a'lam. Ha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.